Na msikilizaji ambaye unanisikiliza wakati huu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ya kuwa mbele zake katika mlima huu wa maombi. Na leo ni siku ya 63 nikiwa mahali hapa katika kumwomba Mungu na kumwabudu. So tukuomba kwa maana ya kuomba kama hitaji fulani, lakini pia kumwabudu Mungu. Na kuna kitu kimoja ambacho nataka nishirikiane na wewe leo. Naamini kinaweza kukusaidia katika maisha yako ya kiroho, lakini pia katika maisha yako ya kumtafuta Mungu kwa ujumla. Na tutakuwa na neno linalosema kumtafuta Mungu katika utulivu. Kumtafuta Mungu katika utulivu. Utulivu unaweza ukautafsiri vipi? Utulivu tunaweza tukaanza kutafsiri kwamba ni hali ambayo hakuna kelele. Kumtafuta Mungu katika utulivu. Katika nyakati tulizonazo na siku hizi tulizonazo, moja ya kitu ambacho shetani atakuwa anadili sana na watu wengi kuwashambulia ni kuhakikisha anaondoa kitu kinachoitwa utulivu. Atahakikisha kwa sehemu kubwa sana watu watakuwa wanafanya mambo lakini bila utulivu. Watu watakuwa wanatafuta hata wengine Mungu lakini bila utulivu. Sasa leo tutaangalia kidogo kumtafuta Mungu katika utulivu. Kumtafuta Mungu katika utulivu. Sio tu kutafuta lakini katika utulivu. Kutafuta Mungu katika utulivu. Kile kitabu cha Isaya 30 ule mstari wa 15 anasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Mkirudi mkastarehe mtaokolewa. Neno kustarehe manake mkitulia mtaokolewa. Lakini kipengele kinachofuata nasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Sasa pointi kubwa sana hapa anasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Mtatafuta Mungu katika utulivu. Kutulia. Duniani yako mambo mengi sana ambayo yana lengo la kuondoa utulivu. Unaweza kuwa unaomba lakini hauna utulivu. Aidha hauna utulivu wa ndani yako au hauna utulivu wa nje lakini hauna utulivu. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Maombolezo, huyu mzungumzaji wa Maombolezo ni Yeremia, ni nabii huyu. Na mmoja wapo kati ya watu ambao walikuwa wanaomba na kuweza kumtafuta Mungu, Yeremia naye ni miongoni mwao. Anasema ule kwenye ile Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 25 na 26 anasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Bwana ni mwema kwa hao wanaomngoja, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Sio tu kusema unamngoja, lakini kutafuta. Kungoja ni kutafuta, kumtafuta Mungu. Kama unapoweza kufunga ni kumtafuta Mungu, unapoweza kwenda kanisani ni kumtafuta Mungu. Unapoweza kukaa kwenye maombi ni kumtafuta Mungu. Unaposoma Biblia manake unamtafuta Mungu. Unapomtumikia Mungu manake unamtafuta Mungu. Sasa nasema ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngoja kwa utulivu. 26 hapa nasema ni vyema mtu autarajie wokovu wa Mungu lakini amngoje kwa utulivu. Kwa juu yake ilianza kwa kumtafuta, kwa kumngoja, lakini anaelezea neno la muhimu sana na la msingi sana linaitwa utulivu. Neno hilo linaitwa utulivu. Na leo tunazungumzia kuhusu kumtafuta Mungu katika utulivu. Kutafuta uso wa Mungu lakini katika hali ya utulivu.
Kwa shauku